Hapa kwa ajili Bwana, tuko hapa Yesu wangu, tuko hapa Yesu, tuko hapa, tuko. Huyu ni Jane, huyu ni Omar. Omar ni husband, Jane ni wife. Amefanyiwa programming kiroho mwezi wa 7. Chochote kwa tumbo kinaitwa mimba au ni wapi? Nje. So ishafanyiwa wanaitanga sequencing. Hakuna hata shida ya mganga kusumbua wala mchawi. Imepangwa kama saa. Wewe olewa mara 7. Kama hii madhabahu ni ya familia yenu ama ya bwanako, iko hivyo. Kanisa mko nayo, but the altar is weak. Kanisani unaenda kuimba, unaimba, wewe ndio choir leader. Lakini kuanzia number 1, 2, 3, 4, 5, 6, roho inatumwa kuenda kukagua ni nini imeingia kwa tumbo. Number 7, flush out everything. So hata uende ng'ambo, hii mimba inatoka tu kwa sababu imefanyiwa sequencing, imepangwa tu programming. Ikifika mwezi wa 9, baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili mnazika. Mtazika hata kama mtazika mtoto ambao mimba imetoka, mtazika. Ama baada ya 5 years, kama Kenya, after every 10 years tunamwaga damu, mambo ya vita vya kisiasa. Unakuta wakati wa mzee Kenyatta kukawa na vita na wabeberu. So ili tuondoe wabeberu, tulienda kwenye covenants, kwenye madhabahu ya yetu ya Mijikenda, Mumbi, hizo zote tukafanya covenants. Wazungu walikuwa na bunduki, lakini sisi na madhabahu yetu tukawaondoa wabeberu, lakini hatukuvunja madhabahu haya. So baada ya miaka fulani, ukiangalia historia ya uongozi wa Rais Kenyatta, ilikuwa na umwagikaji wa damu. Moi akiingia, hakukuwa ni watu wanatafuta multiparty. Si tulipata multiparty tu, lakini si bado si tunauana tu, si ni kweli? Ni ile ile madhabahu inamwaga damu. Moi akishatoka, Rais Kibaki akaingia, na Moi akishindwa, hakuna mtu alikufa, sababu the other years watu walikuwa shakufa. So ni lazima tuhesabu around 10 years. Kibaki akaingia, na Kibaki aliingia wakati tunaimba haleluya. Na Kibaki alipoingia tukasema yote yawezekana, akamaliza miaka 5. Hii miaka yake 5 ilikuwa na uchumi kupanda, tukasema toka nje. Kibaki akasema sitoki, mkasema atatoka. Watu wakakufa more than 1000. Wale ambao wana deal na altars waelewe, more than 1000 people documented. Wale ambao hawahesabiki, si unajua mambo yakifanyika hivyo kuna mengine wachana nayo. Baada ya hiyo tukaendelea na Kibaki akatoka na tukawa na Rais Kenyatta na akaingia, na alipoingia kawa sawa. Na baada ya yeye kuingia kukaanza maandamano. Maandamano, maandamano, tear gas, tear gas, tear gas. Mtoto mwingine akakufa huko, sijui anaitwa Pendo, na mwingine akakufa huko. Baada ya hiyo na kukawa na peace. Peace imekuja. Then Rais Ruto ameingia, na akiwa ameingia hakuna umwagikaji wa damu. Alafu sahi si unasikia uto tukelele tudogo tudogo, si unazisikia? Ziko hai. Hizo kelele huwa ziko hai, huwa zinaanzanga hivyo. Hakuna chakula kinapikwa na moto mara moja, huwa inaanza kutokota pole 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 pole. Kwa hivyo Wale ambao wanaombea nchi waombee nchi. It is not something ordinary. Wale ambao wanaombea nchi waombee nchi. Let us pray for our president, let us pray for everybody in government, and let us pray for our nation so that we have peace. All that we need is peace. Umenielewa? Lakini mimi nimeongea upande wa spiritual matters. I'm not a politician. Lakini ukiangalia hii inayosema utajua ni ya kweli. Kuna mtu anaelewa? Yes. Huwa lazima ipikwe, iweke kuni, washa moto, ianze kutokota polepole, iive. Ikishaiva hakuna control. So mwanangu, ikiwa haujajua jinsi ya maana ya namba 7 na namba 7 yako imepangiwa sawa, utazaa. Si nimesema? Unaona vile unafurahi? Usingelifurahi, sababu ukizaa na mtoto huyu anasubiriwa. Alafu kuna mwanangu mwingine ako sehemu za Majaoni, alitaka mtoto. Nikamwambia mwanangu, nenda uniletee wajukuu mapacha. Alipozaa akazaa mtoto mmoja. Watendakazi hawa wakamcheka sana. Kwa nini hamtumii ile mashine na amnijibu? Mimi sitaki mabega yenu, tafuta George. Peana kamera kwa mtu mwingine atumie for the time being. Tafuta huyo George yuko. So huyu mwanangu nilimwambia nenda uniletee wajukuu. Hao watendakazi wakamcheka, wakamwambia ulipewa unabii wa uongo. Baada ya miaka miwili akashika mimba akazaa watoto wawili, mvulana na msichana. Alipozaa mtoto mvulana msichana, alifurahi akapiga makofi hivyo, akarudi nyuma. Nilimwambia Mungu atakubariki, akajenga nyumba yeye. Mke wake alipandishwa cheo mara 5 kwa miaka miwili, kutoka kwa nurse ambaye ameajiriwa mwaka huo mpaka akawa in charge of a health center. Mpaka unajiuliza kwani yeye ni daktari? Nurses wenzake wakafanya maandamano Kilifi County hapo. Hapana, huyo ako na upendeleo. Nikamwambia mwanangu, acha wafanye maandamano. Ile iliyonifanya nikamfanyia hivyo, nilikuwa nimekwama crusade. Nikaambia washirika, naomba mnisaidie, iko siku sitawaomba, iko siku najua hapa mbele Mungu atabadilisha hii kitu. Sitaomba mtu pesa, lakini naomba mnisaidie, naenda crusade. Nilikuwa nataka shilingi 10,000. Alijitokeza yeye. Nikamwambia mwanangu, uko na wasichana wawili, nenda uniletee mtoto mvulana. Number 1. Number 2, umenipa pesa na kupa pesa utashindwa kuhesabu. Sasa akapandishwa cheo, akapandishwa cheo. Wengine wakasema Pastor Ezekiel uko na upendeleo, unamuombea yule mwingine. Hapana, nilikasirika sababu aliniokoa kama Elisha, nikamuokoa yeye. Si hata mimi niko na kipawa. So bwanake akarudi nyuma. Wananisikiza saa hizi, wananiona. Bwanake akarudi nyuma, nikamuita, nikamwambia mwanangu, ikiwa mmebarikiwa mpaka mkajenga nyumba kwa bichi, hawana shida ya pesa, watoto mko nao wazuri. Ndugu yao alikuwa na pesa, ndugu yao mkubwa akafilisika, wao wakainuka. Nikamwambia mti ukienda juu lazima iote mizizi, usipofanya hivyo upepo itakuangusha. Yeye aliota ndoto hizo pesa. Saa hizi mtoto wake anapelekwa baharini, ameingizwa kwa devil worshiping. Yule yule mtoto wa kinabii. Jiulize, kwa nini Elisha alimuombea yule mwanamke? Huyo mwanamke hakumuuliza, hii madhabahu yako iko na nini inanipa mtoto hata kama bwanangu ni mzee? So nikikutabiria kitu, fikiria utakileaje.
Usifurahie mtoto. Mama mmoja alisema ningelikuwa tasa nisingezaa, singesumbuka na hizi boxes zangu hizi. Na hapo hapo mama mwingine anasema pastor, unisaidie hata na box. Unajua kuna watu hapa ukimwambia jamii naombea uishi na bwanako, anasema pastor, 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 niombee nikae peke yangu. Kama wanaume ni hawa, heri nikae peke yangu. Na mwingine akisikia anasema pastor, niombee, nataka mume, nataka niolewe. Na mwingine anasema nataka nihame. So, Mungu huwa ako na problem huko mbinguni. Anajiuliza nihamishe hawa ama ni yule wa kujifunza kile nimesema ajifunze afanye hivyo na akombolewe. Nilikuwa nimeenda mahali hapa. Mami, nielezee kilichokuleta. Ngoja. Mwanangu, ndoto zako si nzuri. Kama hazijaanza kazi, zitaanza kazi na itakutesa. Yakobo aliota ndoto. Alipoamka maandiko akasema, alisema ilikuwa ni ndoto. Lakini Mungu alifanya vile ambavyo alimuotesha. Saa zingine ukiota ndoto kwamba uko na spiritual husband, hauachwi leo. Hata hisia zitapotea leo. Ipatie siku ngapi? Sababu mtu hushika mimba leo, mpatie miezi mingapi? Unakunywa sumu sahihi, ipatie masaa mangapi? Yes. So ile roho inayokuja kwa ndoto, hata mtu akikwambia uko na hii ndoto mbaya itakufanyia hivi, kama haijaanza hiyo, unaweza kusema hapana pastor. Na mimi tuongee.